Wale tunapambana na mambo mengi sana. Hivi hivi kweli hivi hivi, kitu pekee ndo mjue, yani hata wenyewe wameogopa, sijui ni nini. Biblia ndo wameiacha, iba kila kitu, begi langu la nguo, yani da. Alafu sasa cha ajabu sasa wasivyoona wameacha laptop. Unaona hii hapa, hii ni nani? Hawakuiona, sijui Mungu sijui amewapiga upofu, umeona?
Hiyo hawajaiona.
Eh, hawajaiona.
Hawajaiona, hawezi acha kitu kama hiki.
Sio wenyewe vizuri.
Hawezi acha.
Wamebeba gari, wamebeba suti yangu, maskini ya Mungu, wameacha suruali, wamebeba koti lake. Na jana maskini, script hii ndio imewashinda hii. Yani hela ndo zinaniuma mwanangu. Hela. Sema kikubwa hata hapa tu. Mungu pia amesaidia. Sasa wangeweza kubeba kama nimeweza afu ona yani nalala hapo mimi waga yani gari wewe tu ukifikaga nasikia yani kabisa kwamba tiki Kevo amerudi. Sasa hivi ndo nini tena jamani hivi kurudishana tu nyuma hivi.
Hawezi.
Unakuja unaiba madude mataa hata ndo ungeshikwa unakufa. Ama namuogopi. Cheki wameiba huku da begi la nguo zangu zote za jua kali. Sasa tutashuti tutaendeleje na macontinuity jamani nyie. Ona hivi kweli jamani hivi hivi kweli hivi. Sasa tuna ya shetani mbaya sana. Kesho na kesho kutwa hivi unaku. Kevo hebu fungua hapo buti tu.
Ebana, ni siku chache zilizopita msanii wa vichekesho ambaye basi huwa anafanya stand up comedy, lakini pia anafanya maigizo, lakini pia kuachana na hilo huwa ana shoot series. Basi moja kati ya gari yake ambayo basi alikuwa ameipaki katika sehemu yake ya nje iliweza basi kuvunjwa na kuweza kuibiwa vitu baadhi ambavyo pia alihusisha, pia aliweza kuibiwa na pesa. Lakini pia Mwenyezi Mungu anaweza kusema kwamba hata baadhi ya Biblia iliachwa, lakini pia laptop iliachwa, nguo iliweza kuibiwa, lakini kwa upendo na hekima za Mwenyezi Mungu mpaka kwa hivi sasa tunavyoongea, msanii huyo bado anaendelea vizuri, lakini pia hakuweza kudhurika, lakini pia gari yake iliweza kurejea kulingana na kwamba Watanzania wengi sana waliweza kumchangia kwa chochote kitu ambacho walikuwa nacho. Ni umri ambao basi watu wengi ni ngumu sana kuweza kujipata katika umri huu. Yaani maximum kabisa anaweza kuwa na miaka 30 na au 30 kamili, lakini pia Mwenyezi Mungu amemjalia katika kipindi hichi ambacho cha teknolojia akaweza kujipata katika uchekeshaji. Ni kitu ambacho ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwani ni ngumu sana katika kipindi cha teknolojia uweze kupata riziki ya kila siku ambayo basi wewe mwenyewe kwa umri huu ukuweza kuitengeneza tangu ukiwepo kijana mdogo. Lakini pia kwa rehema za Mwenyezi Mungu mpaka kwa hivi sasa jamaa huyu anaweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, Mungu amewasamehe na ameweza basi kusahau, kwani ni kitu ambacho ni cha kipekee sana, kwani ni Mwenyezi Mungu anaweza kumsaidia kuweza kupata madhara yoyote. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, naweza kusogezea kile ambacho kilitoka katika kipindi cha nyuma. Bye bye for now.